فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, ninaruhusika kutoa sadaka japo kuwa kitu kidogo kwa niaba yangu, watoto wangu, wazee wangu na Waislamu wote? Aljawab, yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an. Jawabu ni kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usidogoshe, usidharau chochote katika wema, kwa maana hakuna kitu kidogo katika kutoa. Hata akitoa kitu kidogo, lakini kwa nia yake, basi kinakuzwa ujira wake mbele Allah subhanahu wa ta'ala, biqadri niyatihi, kwa kadri au kwa mujibu wa nia yake. Kwa hivyo kutoa sadaka kwa niaba yake mtu mwenye binafsi yake na kwa ajili ya watu wake wa karibu, taban inajuzu, inakubalika kufanya hivyo, kwa maana akifanya hivyo kwa nia ya kwamba malipo ya sadaka ile au manufaa ya sadaka ile basi yawafike pia wanaye, wazazi wake na watu wake wa karibu. Hadha mimma yajuzu fi'luhu, hili ni katika miongoni mwa ambayo yanafaa kufanya. Na ndio maana katika hadithi pia imekuja fa inna sadaqata taqi masari'a su, hakika sadaqa inakinga kuingia katika yale mafikio mabaya au katika majanga mabaya, majanga mazito, inakinga sadaka ile. Kwa hivyo si tatizo wala si kikwazo kufanya sadaka kwa nia hiyo. Amma ta'mimu al-ajri li jami'i al-muslimin fahadha ma lam yarid bihi fi shar'i. Ama kufanya sadaka ile kwamba pia iwe ni kwa ajili ya Waislamu wote au jamii almuslimin, hiyo haikuja katika sheria kwamba mtu afanye hivyo kwa niaba ya Waislamu wote au yatasaddaqu an jamii alalamin, au kuwatolea sadaka pengine walimwengu wote, haikuja katika sheria kufanya vile. Ama kwa watu wa karibu, naam, kwa sababu wale ni sehemu katika nafsi yake yeye, hilo linakubalika kufanya, lakini si kwa nia ya kwamba malipo ya sadaka ile yawafike Waislamu wote duniani mathalan. Hiyo haimo katika utaratibu wa sheria. Kama ilivyokuwa vile vile haijuzu mtu kutoa sadaka kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa niaba ya manabii na maswahaba na tabi'in na mfano hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hahitaji kufanyiwa sadaka yoyote, wala la yutasaddaqu anhu wala yuhajju wala yu'tamaru anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyiwi sadaka yoyote wala hafanyiwi hija wala umra, kwamba mtu akaenda hija akasema hii na hija na muhijia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hija hii malipo yake ndio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo haikubaliki. Na vile vile mfano hayo kuwafanyia kwamba Waislamu wote, kwamba malipo ya ibada hii yawe kwa Waislamu wote, hilo katika sheria halikuja wala halikuruhusika kufanyika kwa njia kama hiyo. Ama kwa watu wake wa karibu, naam, inaruhusika kwamba kuweka nia ya kwamba malipo ya sadaka ile na manufaa yake basi antauda tilka almanafi'u wa tilka alujuru walmathubatu ila aqribaihi, kuweka nia hiyo kwa watu wake karibu inakubalika, ikiwa ni wazee wake, wanaye na yeye mwenyewe, kama ni mumewe, mkewe, basi yafanyike hivyo. Na ikiwa wao pia ni wenye kustahiki hayo, yatawanufaisha, na ikiwa wao si wenye kustahiki hayo, pia ni watu waovu, ni watu si wa kheri, basi haitokuwa na malipo yao chochote, kwa sababu wao wenyewe hawakuwa na kheri wala hawakustahiki kheri ya aina yoyote, ila ikiwa ni kutoa kwa njia ya kuombea pengine hidaya, ya Rabbi, kwa sadaka hii basi nijalie malipo yake pia kwamba uniongozee wanangu, unifanyie pengine takhfifu katika maradhi ya fulani wangu. Taban hiyo inakubalika kufanyika, wallahu ta'ala alam.